وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى، وإلى الله عاقبة الأمور.
ومن كفر فلا يحزنك كفره، ومن كفر فلا يحزنك كفره، ومن عمل صالحا، ومن كفر فلا يحزنك كفره، إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا، إن الله عليم بذات الصدور.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا، أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ أفأمنوا أن
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون. ويستنبئونك أحق هو، قل إي ربي إنه لحق.
يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب عظيم.
Wa dusturu hayatuna, kwamba Qur'ani ndiyo dira, mwongozo wa maisha yetu. Kwa hivyo Qur'ani tuifanye kwamba ndio dira na mwongozo wa maisha yetu insha Allah taala. Huo ndio ujumbe, na tutakapoifanya Qur'ani kwamba ndio dira na mwongozo wa maisha yetu, basi hatutopotea abadani. Kwa hivyo insha Allah taala, nachukua fursa hii ya kuwashukuru viongozi wote wa kanda waliosimamia sawa mashindano haya, jambo hili mpaka likafanyika, alhamdulillah. Nawashukuru viongozi wa kanda, vile vile nawashukuru ndugu majaji hapa waliosimamia kutuongozea mashindano yetu haya, na vile vile nawashukuru walimu wa madrasa sawa ambao wamesimamia na wametoa wanafunzi katika jambo letu hili, wakaingiza wanafunzi, tukawashirikisha wanafunzi leo katika mashindano yetu haya. Na wanashukuru na wanafunzi na waliohudhuria na vile vile walioko mbali kabisa ambao wamechangia na walioko karibu na wote ambao walilifanikisha jambo hili moja kwa moja mpaka likawa limefanikiwa. Vile vile tunaushukuru uongozi wa msikiti inshallah kutukubalia msikiti kutukubalia jambo letu hili ili tukafanya katika msikiti huu, baada ya kuwa jambo letu hili lilikuwa liwe holini kule, lakini kwa dharura ambazo hazikuweza kuepukika ikatubidi tuje hapa haraka haraka kuliendesha jambo letu hili baada ya kukosa holi kule. Kwa hivyo shukurani tunawashukuru wale wote ambao tuliowataja na wale ambao hatukuwataja, walioko mbali na walio karibu, basi shukurani hizi ziendee wote wale insha Allah taala. Na ni sasa hivi ni kwamba tunashukuru kwa nyote ile. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Ibrahim Muharrami Mwinyi, ni mjumbe katika kanda ya Fuoni, lakini vile vile ni katibu wa zoni ya Fuoni Meli Sita. Lengo la kuwepo hapa leo ni kwa ajili ya kuwashajiisha vijana wetu kupenda kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala cha Qur'ani tukufu. Kwa upande wa kanda Fuoni mwitikio alhamdulillah uko vizuri, na kama ulivyokuja kujionea mwenyewe hapo, wanafunzi alhamdulillah wanasoma vizuri. Tumeamua kushajiisha vijana kwa sababu kwanza kukijua kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini la pili vile vile kwamba kuwaweka karibu na kuweza kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini la tatu vile vile kwamba kuwaweka karibu na kuweza kujuana wanafunzi wote ambao wanasoma katika zone hii ya Fuoni Meli Sita. Hali ya mtazamo kimaadili kwa sasa kwa kweli haiko vizuri, lakini ikiwa tutafungamana na hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atatupa kheri zake na vijana watawaongoza katika njia sahihi. Wito wangu kwa jamii ni wazazi kuweza kutoa mashirikiano kwa sambamba na walimu, lakini vile vile wazazi kuhudhuria madrasa pale wanapokuwa wanahitajika kwa ajili ya kuendeleza maendeleo ya watoto wao.
Wafanye jitihada juu ya kuhifadhi Qur'an. Qur'ani ni kitabu tukufu cha Mwenyezi Mungu na kina faida nyingi inshallah. Ni juu yetu sote kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ni hayo. Ni wajitahidi inshallah. Allah atawafungulia wakihifadhi kitabu cha Qur'an.
Kwa jina naitwa Ayman Maulid Sudi. Nimeshiriki juzu 5 Tauhidi B. Nimedurusu vizuri, nimesoma nikajitahidi kwa kweli, ndio maana nikatokea leo mshinda kwanza. Na pia nashukuru walimu wangu Kwa jitihada yao walionipa mpaka leo hapa nikatokea mshindi wa kwanza. Wito wangu naambia watoto waliokuwa hawajahifadhi waingie katika kuhifadhi Qur'ani. Inshallah Mungu nao atajalia kama tulivyo sisi.
Fedha taslim. Takbir.
Allahu Akbar.
Madrasa Saidi Islamia
Naye amezawadiwa fedha taslim na zawadi kutoka kwa mzee.
amepata alama 85.0.
Takbir.
Allahu Akbar.
Naye amezawadiwa fedha taslim. Takbir.
Allahu Akbar.
Mshindi wa pili
Naye amezawadiwa fedha taslim. Takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Naye amezawadiwa
alama 98.0.
Takbir.
Allahu Akbar.
Naye amezawadiwa
Alama 92.88.
Takbir.
Allahu Akbar.
Naye amezawadiwa fedha taslim. Takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Naye amezawadiwa fedha taslim. Takbir.
Allahu Akbar.
Naye amezawadiwa fedha taslim. Fedha taslim. Takbir.
Mshiriki wa tano ni
Allahu Akbar.
Naye amezawadiwa fedha taslim. Takbir. Naye amezawadiwa fedha taslim. Takbir.
Allahu Akbar.
Naye amezawadiwa fedha taslim.
Mshindi wa pili. Tukiendelea na matokeo,
Fedha taslim.
tukiendelea na washiriki.